Tume imewateua nyie kwa kuzingatia uweledi, uaminifu na umuhimu wenu, uchapaji kazi wenu, na nyie fanyeni hivyo katika kuajiri hizi ajira za kwenye vituo. Hakikisheni vifaa vya uchaguzi mnavyovipokea kutoka tume, mnavihakiki, mnavikagua, mnahakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Ni haya ninayoyasema kwamba mnaweza mkatoka hapa, makabrasha yenu mlioyasoma mkayaweka pembeni, mkaendelea na kazi nyingine. Uchaguzi ni dhamana kubwa sana, na mnafahamu nyewe wenzangu kwenye serikali za mitaa ni mambo gani ambayo ni stressful katika serikali za mitaa. Miongoni mwa hayo mambo ni uchaguzi. Uchaguzi ni jambo la kiusalama. Kwa hiyo tuhakikishe vifaa tunavyovipokea tunavihakiki, sio siku ya mwisho unakuta ballot paper za kata A umezipeleka kata B, alafu kuna kilomita kama 200 mpaka utoke kata moja kwenda kata nyingine. Maana yake nini? Aidha uchaguzi utachelewa katika eneo hilo au utaahirisha uchaguzi katika eneo hilo. Ukiahirisha uchaguzi lazima kuwe na maelezo kwa nini uchaguzi umeahirishwa. Kwa sababu tume ikishatangaza uchaguzi huu utafanyika hivi, ukiahirishwa lazima kuwe kuna sababu ya msingi. Tusiwe sababu ya kuahirisha uchaguzi, tusiwe sababu ya kuchelewesha kuanza kwa uchaguzi, tusiwe sababu ya kuchelewesha kuanza kwa uchaguzi kwenye vituo. Jambo jingine, wakati wa kuwaapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Kumekuwepo na tendency kwamba tunakuwa tunaweka ukiritimba katika kuwaapisha mawakala, hatuwaelezi. Yaani mtu unasema unaapisha leo saa 4, unampelekea taarifa saa 2 asubuhi. Hii si jambo jema. Mwenyekiti anasisitiza kwamba tutoe taarifa mapema kwa vyama, tuwape vituo, waandae mawakala kwenye vituo vyote na tuwafahamishe siku ya kuwapa, na ikiwezekana tuwawekee mazingira mazuri ya kuwaapisha. Uchaguzi usiwe karaha kwa vyama vya upinzani, na haya yatakusaidia wewe kuwa na uchaguzi ulio huru na haki katika eneo lako. Ukileta malalamiko unakuwa unajiharibia wewe, kwamba mtu alipewa jukumu la kusimamia uchaguzi eneo fulani akavuruga uchaguzi huo, na si jambo jema katika muktadha wa utumishi wa umma. Wote mnafahamu utumishi wa umma unaweza ukaharibu jambo dogo tu ikakuharibia nani mfumo wako wote wa kiutumishi. Tuvipatie vyama vya siasa orodha ya vituo vya kupigia kura ili kuviwezesha kupanga mawakala. Kuhakikisha siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu unaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 asubuhi. Hili ni la muhimu sana. Tunashindwa kujipanga, kuweka utaratibu mzuri, kuhakikisha kwamba saa 1 vituo vyote vimefunguliwa. Unavyoanza ndani ya muda, unamaliza ndani ya muda. Kwa hiyo tusiwe na delay ambazo hazina sababu ya msingi.